Tafuta silaha. Hili ndilo linalowafanya wakamsahau hata Mungu, wakawa tayari kuua, wakawa tayari kupiga kwa sababu ya dhamira yenu ya kwamba piga ua, watu wanataka nchi yao na haki yao.
Hatuogopi tena.
Sasa nadhani mmesikia kwamba tutakuwa na mikutano 12. Bandika bandua. Sasa mimi la kwanza nitangulie kuambia kwa nini tunafanya mikutano hii.
Toa darsa.
Madhumuni ya mikutano hii, kwanza mnajua kwamba miaka 7 tuko kifungoni. Miaka 7 tuko kifungoni. Na chama chetu hichi cha ACT umri wake ni miaka 9. Kwa hivyo bado yuko hata hajaachishwa ziwa akaambiwa kuna ruhusa ya kukua. Maana kukua ni kuja kwa watu wakakusikia unasimamia kitu gani. Kwa hivyo vikao hivi, mikutano hii, madhumuni yake ya kwanza ni haya yaliyotangulia kuelezwa. Nadhani mmeusikia mbungo. Sisi wengine huwa tunaita ladu. Mmeisikia jinsi ilivyokolea sukari leo, ilivyokolea na nazi, na bado upishi unaendelea. Kwa hivyo madhumuni ya kwanza ni kufanya kazi ya chama chetu kama chama cha siasa. Kama chama cha siasa, la kwanza kazi yetu ya msingi ni kuwasemea, kuwa sauti ya wananchi. Chama cha siasa ambacho hakifanyi kazi hiyo, vipo vingine ni pochi tu. Kusubiri mwenye pesa yake apenyeze watu wapate kutumia, au vipi? Si mnavijua hivyo? Sasa sisi cha kwetu hii si pochi wala si mkoba. Hii ni sauti ya watu, na hii itaendelea kuwa sauti ya watu hata pale 2025 tutakaposhika serikali. Utamaduni huu tunaujenga uwe endelevu, kwamba chama kitatoa watu wake wataingia serikalini, lakini wajibu wa kwanza wa chama ni kuwachunga watu hawa. Kwa hivyo hii ndiyo kazi ya msingi. Kwa hiyo msishangae mnapoona, maana wengine wanaotaka kutubabaisha huwa wanatuambia, nyie si mko serikalini, si mseme uko serikalini. Sasa asomsikiliza mjomba wake atamsikiliza jirani.
Hata siku moja.
Naona mnajibu zuri zaidi. Lakini tunachosema cha msingi ni kwamba hata tutakaposhika serikali bado chama, kwa sababu ndio sauti ya wananchi, kitaendelea kuwasemea wananchi kwa kuiwajibisha hiyo serikali yake.